Naona kama kuna uchawi mingi. Naomba umulike vile hii pete inavyokaa. Kuna uchawi mingi katika hii. Kijana, we Mato. Kijana, tunaweza utulie. Naweza utulie vizuri. Mimi ndiye daktari maji marefu. Naomba utulie. Naomba ushike kichwa yake. Tunataka kumtoa uwazimu. Tunataka kumtoa uwazimu sasa hivi. Tunataka kumtoa uwazimu sasa hivi. Wewe naomba utulie. Na kuamuru utulie. Ushike kichwa yake. Ukisema na ukinena haya maneno. Ushamshika kichwa vizuri. Nimemtulia.
Nimeshika.
Asiweze kukuumiza kwa sababu bado ana uwazimu ndani yake. Bado ana uwazimu ndani yake.
Nimeshika.
Huyu bado ana uwazimu ndani yake. Ndio maana nakwambia umshike kichwa. Juu ana uwazimu mingi ndani yake. Wale mtia zile nguvu za kiuchawi. Wale mtia nguvu za kiuchawi. Ndio maana tunataka kumpea kinga aweze kujifahamu, aweze tu kutembea like atembee tu kama mwenye ajielewi, atembee tu kidogo like tunataka kumpea kinga zile vitu za kiuchawi zishikwe, zishikwe vizuri ndio juu sahii mambo ya Mungu inaanza kufanya kazi.
Amen.
Mungu ni nani? Mungu ni mwema. Mungu ni mtu mzuri.
Ndio.
Mungu si yule mwenye haraka. Ndio maana tunataka kupeleka vitu pole pole.
Ndio.
Mhm.
Tusikuwe na haraka yoyote, kwa sababu wahenga na waiguzi hawakukosea wakati walikaa chini na wakanena kuwa
Mm. Mm. Mhm.
haraka haraka haina baraka,
Haina baraka.
Yeah.
Mm.
pole pole ndio mwendo.
Mwendo.
Lakini ujue kuwa Mungu hapendi vitu za haraka haraka, aste aste ndio tutaelekeza.
Yeah.
Ndio maana nakwambia ukiweza kumshika hivi, tunataka kumpea kinga ndio tuweze kusogea maeneo pale pole pole. Unaona ana wazimu mingi.
Yeah.
Mm.
Sasa tunataka tumpee kinga yeye. Na hii kinga nitampea kupitia kwako.
Mhm.
Nataka kuona your faith in God. Do you believe in God, my sister, my brother? Do you really believe in God?
Yes, I believe in God. Yes, I really believe it.
The Father will be the Father Almighty, the creator of heaven and earth. Do you believe in Jesus Christ, who came to earth to save us, we sinners, who came to the earth to die on the cross so that our sins can be forgiven?
Yes, I believe. Yes. Yes. Yes.
Oh, Jesus. We love you, Father. We have come for you, oh Jesus, this evening, because we want to help your brother, oh Jesus. We want to help your child. He's really in pain. Your son is really suffering, oh Father. Your son is really suffering, oh Jesus. Oh Father, we ask you so that you can help us. Send your power, oh Jesus. Father Almighty, we ask you to send your powers, the powers, powers. We ask you so that you can give us the power in our hand. Because you even helped Moses to cross the Red Sea.
Yeah.
You helped Moses to cross the Red Sea. The Farao alikuwa anakuja wakitaka kuua Israeli, Israelites. But Mungu ni nani?
Mm.
Flo Steve, nakwambia Mungu ni nani?
Ndio bwana daktari.
Mungu ni nani?
Mm.
Hata wewe naona Mungu amekutendea mambo mengi katika wale waliokudharau siku hizo wanakuheshimu.
Mm.
Wale waliokuita sijui nini siku hizo wanakuheshimu.
Mm.
Kwa sababu Mungu ni nani?
Mm.
Mungu anaweza fanya hii mlima itoke pande hii na iende pande hii.
Ndio bwana daktari.
Lakini kama uko na imani, dada uko na imani,
Ndio bwana daktari.
Niko na imani.
uko na imani.
Niko na imani.
Kama tunataka tupeleke vitu pole pole.
Ndio.
Mm.
Tunataka tupeleke vitu pole pole. Bwana daktari anataka peleke vitu pole pole.
Mm. Mm.
Tusikuwe na haraka.
Ndio.
Kumbuka kwamba haraka haraka haina baraka.
Haina baraka. Ndio bwana daktari.
Lakini pole pole ndio nini? Ndio mwendo.
Mwendo. Mwendo.
Sasa tunataka tuende aste aste, step by step, step by step,
Mm.
Yes.
ndio tuweze kuwekea huyu kinga, ndio tuweze kumtolea wazimu wake na huko, kwa sababu tukiweza kumtolea wazimu wake hapa inaweza hata kukudhuru, kwa sababu sahii yule alikupachika kitu pale ni usiweze kujua mambo yoyote, usiweze kujua kile yoyote kinaweza fanikiwa.
Ndio bwana daktari. Mhm. Mhm.
Sahii ninakueleza, tukitoka hapa tutaweza kukupeleka katika nyumba fulani.
Mm. Mm.
Mimi nafahamu vizuri Bwana yako na mama yako wanafanya kimapenzi, wako katika ile unajua mapenzi.
Ndio. Ndio.
Unajua mapenzi. Mapenzi. Love. When Jesus was going to heaven, he left us with love. Love your neighbor as you love yourself. But hawakuweza kupenda ndugu yako. Walienda kwa mganga wakamtia uwazimu. Unaona hii pete anacho hapa?
Ndio.
Hiyo pete tutaweza kumtolea.
Director, unaweza tu karibia uzoom jamani.
Lakini naweza ukaribia hapa na uone pete. Ako na zile vitu zingine za pete.
Lakini
Ukiangalia hiyo pete vizuri, usiweze kushika hii pete kwa sababu inaweza kudhuru vibaya sana. Usiweze kukaribia hii pete. Mimi ndiye kinga. Mimi niko na kinga. Naweza ishikilia hivi. Unaona nakatalia hiyo pete kwa sababu waliweza kumwekea hiyo kitu katika hiyo pete.
Ndio.
Hiyo pete inamwadhuru sana
huyo ni mama yupi mwenye hatakii mtoto wake mazuri?
mama yako mzazi, kwa sababu aliweza kuona kuwa wewe ulifanikiwa kwa sababu ulikuwa na imani ya Mungu. Wacha nikae maeneo haya. Unaona wewe ulikuwa na imani ya Mungu, ndio maana uliweza kuenda pale Saudi, kwa sababu Mungu alikuonekania. Lakini Mungu aliweza kuonekania huyu pia kwa sababu alikuwa akikuwa namba moja, namba mbili, namba moja. Sasa mama yako mzazi hakuweza kumtakia mazuri kwa sababu alikuwa anamuonea wivu. Na pia nitaweza kukueleza, nitaweza kukuambia kitu. Kuna yule ndugu yako mdogo, yule mdogo kabisa. Unaona mama yako mzazi aliweza kufanya tendo fulani, tendo la kimapenzi.
Ndio.
Unajua Mungu ananiambia mambo na sitaki, nataka tuende kwa polepole. Naona kama mamako mzazi aliweza kufanya kitendo cha kimapenzi na jirani yako Samuel. Unafahamu jirani yako Samuel?
Ndio, namfahamu.
Unafahamu jirani yako Samuel?
Namfahamu.
Wakazaa yule ndugu yako mdogo. Unaona huyu ndugu yako mdogo si baba yako. Unaona waliseparate na baba yako, wakaenda different place, kila mtu akaenda zake.
Ndio.
Hapo ndiye kilichokiwakosanisha ni Samuel, jirani yako pale mnapokaa, wako na mtoto na Samuel, na huyo mtoto wenyu, brother yenyu mdogo, na brother yenyu mdogo si ndugu yako,
Ndio. Na anaishi na mama, mama anaishi na nani?
anaishi na mama yako, kwa sababu baba yako aliweza kukasirika. Siku hizi wameachana, mama yako anakanga peke yake, ndugu yako anakaa peke yake, na huyu mama yako amekuwa mbaya, amekuwa msherati wa ajabu. Mama yako anapenda vitu za kishetani shetani, anaenda kwa mganga. Ndio maana huyu alikataa kuenda katika tendo zile za kiuchawi chawi. Ndio maana waliweza kumutia wazimu, kwa sababu alikuwa anapenda Mungu na alikuwa Mungu ukimtendea mema atakutendea mema.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa anapenda Mungu, huyu anapenda Mungu, waliweza kumtia wazimu ndio asiendelee kupenda Mungu, akae huku, Akuwe wazimu, asiweze kuendelea maisha mazuri, kwa sababu bwana yako pia alimshariki katika hiyo nini, unaona, katika hiyo uchawi.
Uchawi.
Ndio maana bwana yako, kwa sababu huko pia wakienda uchawi, kuna pesa ingine kidogo wanapewa, kuna pesa kidogo pale wanapewa, wanaenda kilabu, wanalewa na bwana yako, na unajua pombe after ulevi, ukishalewa haujifahamu. Ndio maana wanapenda wako katika ushirikiano kimapenzi na mama yako mzazi. Ndio maana sasa tunataka kumpea kinga
Na kumfungua.
ya kumfungua kwanza, tuende maeneo pale, kwa sababu tulikuwa tumempata hapa,
Okay.
Ndio.
na hapa ndio maeneo inamaanisha hapo walimzingira na kiuchawi uchawi.
Amekuwa akiishi hapa?
Sasa hapa ndiye akiwa akiishi, akienda mbali bado atarudi tu hapa. Sasa hapa tunataka tukumpea kinga ndio tumtoe hapa, tuendelee mahali kama pale. Unaona mahali kama pale, tuweze kumtolea uchawi zake zote, kwa sababu hapa viuchawi ziko mingi na tunataka kumpea kinga. Hata wewe vile walikubandika kitu hapo usiai kuzaa, Na utaipata bwana mwingine, tutaweza kukutolea. Usijali. Kuwa na subira, nilishakupea kinga.
Ndio.
Sasa naomba ushike kichwa ya ndugu yako na uweze kunena maneno haya kwa mara ya saba. Mungu,
Mungu,
samehea ndugu yako, samehea ndugu yangu.
samea ndugu yangu. Samea ndugu yangu.
Aliweza kukosa mbele yako.
Aliweza kukosa mbele yako.
Naomba
Naomba. Naomba umsamehe dhambi zake.
umsamehe dhambi zake kwa mara ya saba. Ukimzungusha kichwa hivi, ukimfanyia kichwa hivi kwa mara ya saba.
Nikiongea.
Mungu,
Mungu,
naomba usamehe ndugu yangu
naomba usamehe ndugu yangu
kwa kosa alilofanya.
kwa kosa alilofanya.
Mungu, naomba usamehe ndugu yangu
Mungu, naomba usamehe ndugu yangu
kwa kosa alilofanya kwa mara ya saba.
kwa kosa alilofanya. Mungu, Mungu, naomba usamehe ndugu yangu kwa kosa alilofanya.
Naomba uanze. Mara ya kwanza,
Mungu, naomba usamehe ndugu yangu kwa kosa alilofanya.
mara ya pili,
Mungu, naomba usamehe ndugu yangu kwa kosa alilofanya.
mara ya tatu,
Mungu, naomba usamehe ndugu yangu kwa kosa alilofanya.
mara ya nne,
Mungu, naomba usamehe ndugu yangu kwa kosa alilofanya.
mara ya tano,
Mungu, naomba usamehe ndugu yangu kwa kosa alilofanya.
mara ya sita.
Mungu, naomba usamehe ndugu yangu kwa kosa alilofanya.
Hiyo ni mara ya saba. Ndugu yako sahii sasa anaweza tembea, lakini bado ana wazimu. But sahii anaanza kujifahamu.
Ndio.
Kijana Mato, huyu ni sister yako. Unamfahamu? Bado hawezi kukufahamu vizuri. Naomba umsimamishe. Naomba umsimamishe na tuweze bado atabebana na gunia zake.
Hapana.
Bado atabebana na gunia zake. Mwachie tu abebe, mwachie tu abebe. Tunaomba tuelekeze hapa. There is a God in heaven who will answer. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba Baba anajibu. Naweza kukuelekeza mahali hapa, maeneo hapa, kwa sababu unaona huko ndugu yako ako na wazimu na kiuchawi ndani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa naomba ndugu, naweza uketi hapa chini, naweza upige magoti yako hapa chini, naweza ukae kando yake hapa, keti hapo kando yake. Huyu ni ndugu yako,
Ndio.
huyu ni ndugu yako. Nataka kuambia kitu kimoja. Unaona huyu ndugu yako
Ndio.
aliweza kuchorewa tattoo. Unajua tattoo?
Ndio.
Aliweza kuchorewa tattoo. Ako nacho hapo na kiko na uchawi. Mimi ndiye nina uwezo wa kukuonyesha hiyo tattoo. Kijana tulie. Unaona kuna tattoo ingine hapa alichorewa. Unakiona?
Ndio.
Unakiona?
Ndio naiona.
Hii tattoo ina vitu nyingi mbaya sana.
Ndio.
Iko na kiuchawi ndani yake. Unaona hii tattoo?
Ndio.
Hii tattoo iko na wazimu, iko na uchawi. Ndio maana hawezi kukufahamu vizuri. Unaona, ona vile anavyojifanya. Unaona vizuri?
Naona.
Unaona vizuri anavyojifanya?
Naona.
Ndugu, naomba mkono yako. Nipe mkono yako ndugu. Nishikie hii simu. Nipe mkono yako. Nipe mkono yako, naomba utulie kwa mara ya moja, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Tulia hapo. Nataka nimtolee hii pete.
Mungu aliye mbinguni, unaona kama kuna uchawi mingi, naomba umulike vile hii pete inavyokaa. Kuna uchawi mingi katika hii.